Akikagua miradi kadhaa ya maji, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema serikali kwa kutumia wataalamu wa ndani imefanikiwa kumaliza changamoto za miradi kichefuchefu ambayo ilikuwa ikichafua jina la wizara na haitakuwa na uvumilivu kwa wakandarasi wazembe.
RUWASA na mwaka mmoja, miradi ambayo ilikuwa kichefuchefu ambayo tumeitemu ambayo ilikuwa inachafua wizara 177, sasa hivi 85 tumeikwamua kwa kutumia wataalamu wetu. Kwa hiyo kubwa ambalo changamoto ilikuwepo ni makandarasi wengine wababaishaji kupewa kazi ambao wameweza kuikwamisha sana wizara. Itoshe tu kusema mkandarasi asiyokuwa na uwezo, mkandarasi mbabaishaji hana nafasi katika wizara yetu ya maji. Na tunaenda mbali zaidi, si wakandarasi, tuna mainjinia zaidi ya 98 ambao katika kipindi chetu tumeshawaondoa. Lakini pia tunakwenda kwenye tathmini ya kina. Hatuwezi kukubali kuona wizara ya maji imeshindikana.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa maji safi na mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Iringa, Mhandisi Joyce Bahati amesema kwa mwaka huu wa fedha RUWASA mkoani humo ilitenga shilingi bilioni 3.5 ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali za maji.
Na bilioni 2.8 zimebaki na tunaendelea kutekeleza miradi mbalimbali iliyopo.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefanya ziara ya siku moja ya kukagua miradi mbalimbali ya maji katika manispaa ya Iringa. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.